Ni leo ile siku ya Toto wa Point of No Return. Yes, Toto wa mnyama Simba dhidi ya vigogo wa soka la Afrika Al Ahly nchini Misri saa 10 za jioni. Itakuwa live kabisa pambano hili kwenye makaratasi. Al Ahly wanaizidi vitu vingi sana Simba, wamepewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda favorite, wakati Simba hawapewi nafasi kubwa ya kuweza kushinda, yani kama underdog. Lakini narudia tena ni kwenye makaratasi na ndio rekodi kubwa ya Al Ahly. Lakini Al Ahly hawa hawa walikufa kwa Benjamin Mkapa msimu 2018 na 19, MK14 Meddie Kagere akiweka chuma kambani, tena wakakoswa koswa nyingi sana kadhaa kwenye mchezo ule. Nakumbuka ilikuwa ni Februari 12 mwaka 2019. Lakini kumbukumbu nzuri ni kwamba Simba inawakaribisha tena hii leo pale pale machinjioni kwa Mkapa. Al Ahly lazima wawe na mchecheto. Toto wa inaogopesha, ninaamini, nina imani kubwa kabisa mchezo unakuwa mchezo mzuri sana na utakuwa mchezo mkubwa kwa pande zote mbili, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa sehemu mojawapo pia ya hili ambalo linakwenda kushuhudiwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam likitazamiwa kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na captain kamili kwa maana ya John Raphael Bocco, na mtazama captain msaidizi kwa maana ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, naye amezungumza jambo na inabidi nikuletee kupitia hapa Dream Online TV, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini matari nikwambie shukrani sana. Mimi naitwa Kevin Novat, miongoni mwa Central Bank hatari ninayevaa jezi namba 4 mgongoni, na mara zote nimekuwa nikitumika katika nafasi hiyo kipindi changu chote cha kulitumikia soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kuna vilabu tofauti tofauti katika mkoa wa Arusha na maeneo mengine tofauti tofauti. Lakini hivi sasa natumika hapa kama uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani zaidi unazipata popote pale ambako upo, lakini pia kama kocha mchezaji. Lakini ikiwa hii leo Simba wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya National Al Ahly, nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein TSHABALALA Zimbwe Junior afunguka kudai kuwa uwezo wa kuwafunga Waarabu hao nyumbani na ugenini ni mkubwa. TSHABALALA amesema kwamba soka limebadilika na sasa Simba ni kati ya timu kubwa na bora Afrika ambayo pia inaweza ikashinda kwenye uwanja wowote, hivyo swala la kupata alama 6 mbele ya Al Ahly inawezekana kwa asilimia kubwa. Akizungumza moja kwa moja kati ikimuuliza baadhi ya maswali kuelekea kwenye pambano hili kubwa na la kihistoria linalotazamwa kupewa macho na masikio na mashabiki wengi, lakini pia wadau mbalimbali wa soka ulimwenguni, lakini barani Afrika kwa ujumla, kuhusiana na kitu gani ambacho Simba wanaweza kukifanya mbele ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri, ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na sura ya aina yake. TSHABALALA amesema kuwa kwa namna ambavyo wachezaji wapo na morali ya hali ya juu, wana kila sababu ya kuamini kuwa wanaweza kushinda kwenye mchezo wowote na hatua yoyote kwenye uwanja wowote ule, hivyo hata Al Ahly wanaweza wakawafunga hii leo kwenye mchezo huu wa marudiano, na pia kule Cairo wanaweza pia kushinda tena. Unajua sisi tumejiandaa vizuri sasa msimu tu huu tunataka kufika malengo ya asilimia kubwa sana. Timu yetu ishakuwa kubwa na bora barani Afrika, hivyo inaweza pia kushinda mbele ya timu yoyote kwenye uwanja wowote. Kwa hiyo hata Al Ahly tunaweza kumfunga hapa kwetu na kwao pia, yote yanawezekana. Hayo ni maneno ya beki wa kushoto Mohamed Hussein TSHABALALA Zimbwe Junior, miongoni pia mwa wachezaji ambao walikuwa na wakati mgumu kwenye mchezo dhidi ya AS Vita mpaka akatokea Luis Jose Miquissone kwenda kutoa msaada katika upande ule. Wakati huo pia mashambulizi yakitumika na Shaban Juma, miongoni mwa fullback wa kulia ambaye alikuwa na wakati mzuri sana mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba upande wa kushoto wa wekundu wa Msimbazi Simba upande wa kulia wa AS Vita, lakini Simba wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Hii leo wanakipiga dhidi yao na National Al Ahly saa 10 alasiri majioni, ambako inashuhudiwa pambano safi zuri ambalo ni la kuvutia kwa pande zote mbili. Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupata alama 3 ugenini dhidi ya AS Vita wakishinda bao 1-0, lakini pia wana kumbukumbu nzuri kwa maana wanaingia wakiwa na kumbukumbu ya kuwafunga Al Ahly bao 1-0. Meddie Kagere naye pia kwenye mchezo huo ndiye aliyefunga, wakiwa wao mwisho kukutana jijini Dar es Salaam mwaka 2019 Februari kama sasa, lakini ikiwa ni tarehe ya 12, manake zikiwa ni siku karibuni 11 nyuma, ndipo walipoweza kukutana katika mwaka 2019 na Simba wakiandika historia ya kuweza kuwafunga bao safi lisokuwa na mashaka yoyote, lisokuwa na kigumizi chochote ambalo aliweka kambani Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambaye pia kocha Ameonyesha umuhimu mkubwa kwa maana ya mtazamo wake, namna alivyokuwa akimzungumzia Medi pamoja na namna ambavyo ameeleza anamfahamu, ni kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimekuwa na uelekeo wa aina yake. Lakini yote kwa yote nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na mwelekeo wa aina yake kuhusiana na kitu gani ambacho kinachukua nafasi, lakini pia kitu gani ambacho kimeweza kuwa na wakati mzuri kwa pande zote mbili, kwa maana National Al Ahly, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe ndio wenyeji wa mchezo, kwa maana katika dimba hili wakiipa kauli mbiu ya Toto wa point of no return. Hii ikiwa ndio kauli mbiu ya kuyakiniza na kuyakiniza pamoja na kuelekeza ni kitu gani cha kwenda kufanya hii leo. Wachezaji wanaingia wakiwa na mentality ipi? Wako baadhi ya wachezaji wanaopewa kipaumbele cha kuanza kwenye mchezo wa hii leo, ukitazamiwa kuwa kwa mchezo mkubwa na wa kuvutia kwa pande zote mbili, lakini kubwa zaidi ikitazamiwa kuwa miongoni mwa pambano ambalo kwa kiasi kikubwa pia linaweza likawa la kuvutia kama pande zote mbili zitatulizana na kuweza kucheza mchezo ama mpira ambao utakuwa ni wa kiwango cha hali ya juu. Lakini yote kwa yote, amini kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo mambo yanatarajiwa kuweza kuwa, lakini yote kwa yote inategemewa kuweza kuwa pambano zuri la kuvutia kama timu zote mbili zitakaa chini na kuweza kucheza mpira ambao ni mzuri. Makocha wanakutana hapa, wanakutana kwa mara ya kwanza na vilabu hivi tofauti, kwa maana Pitso Mosimane akiwa na Al Ahly ni kwa mara yake ya kwanza kucheza na Simba, lakini namzungumzia kocha aliyekuwa wa El Merreikh Didi Gomes da Rosa, naye pia wanakutana na Al Ahly, wakati huu pia akiwa ni kocha mpya kwa upande wa Simba. Lakini wakati huo pia, wakati Simba inakutana na Al Ahly ilikuwa na kocha Osams Patrick, wakati huo pia wakipata ushindi hapa nyumbani, lakini wakifungwa kule ugenini goli 5, ikiwa ni hamsa kipindi hicho. Lakini kwa sasa wanakutana na makocha ambao ni mbinu tofauti, kwa hiyo tunatarajia kushuhudia vitu tofauti pia katika mchezo huu. Lakini pia vikosi vyote vimekuwa na mabadiliko katika mabenchi yao ya ufundi, lakini pia hata katika wachezaji tofauti tofauti. Simba imeongeza baadhi ya wachezaji na hivyo pia wanatarajiwa kuweza kuwa na kitu cha ziada kwenye mchezo huu ambacho kinaweza kikawa ofa, lakini pia kikaongeza kitu kwa maana kuelekea kwenye mpambano husika, lakini pia ikawa ni aina nyingine ya pambano ambalo kila mmoja wetu anaweza kuwa sehemu ya historia hii kubwa ambayo Simba wanaweza kaiandika kwa imani kubwa na mengine mbali mbali. Kikubwa zaidi tarajia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mchezo huu. Lakini kila ambalo limezungumzwa kwa maana kutoka kwa makocha wanaeleza kwamba wachezaji wote wako fit kalkiti kwa maana wako fit kabisa kutumikia katika mchezo huu. Ni kocha tu kuamua ni nani anze naye katika mchezo wa leo kwa maana ya mchezaji gani, lakini wachezaji wengine wote wako vizuri kwa maana walikuwa katika maandalizi vizuri, na hivyo yako matarajio makubwa ya kuweza kuwatumikia na kuwa sehemu mojawapo ya kikosi hichi ambacho kinakabiliana dhidi yao na Al Ahly. Kocha Didi Gomes da Rosa, unafikiria ataanza na wachezaji gani kwenye kikosi chake? Ni wachezaji gani ambao nadhani atawapa kipaumbele kuweza kuanza nao katika kikosi chake ili kuweza kuwakabili Al Ahly? Lakini pande pia wa Pitso Mosimane nao nafikiri anaweza kaanza na kikosi gani? Pande wa Al Ahly wakitarajia pia kukosa wachezaji kadhaa, na Simba pia yako matarajio pia kwa kukosa wachezaji kadhaa, lakini imani ya kuanza golini kwa Aishi Salum Manula iko wazi kabisa, lakini flanks zote mbili kwa maana left and right yuko Mohamed Hussein TSHABALALA Zimbwe Junior pamoja na mwenzake Shomari Kapombe. Lakini eneo la katikati imani kubwa ya kwanza kwa hawa wawili Pascal Serge wao pamoja na Joash Onyango Chang iko wazi kabisa kwa kocha Didi Gomes da Rosa. Lakini eneo la katikati pia Tadeo Lwanga wasiwasi wa kuweza kuanza haupo, maana ni miongoni mwa wachezaji ambaye ameaminika na ameonyesha kiwango bora kabisa katika michezo ambayo ameaminika, na hivyo katika maeneo mengine tofauti tofauti anaweza kubadilika. Kwa hiyo unaweza ukatabiria hapa kikosi ambacho unafikiri kocha anaweza kaanza nacho kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kupambana na Al Ahly ambayo ni miongoni mwa klabu bora kabisa kwa barani Ulaya, barani Afrika, lakini Ulaya pia huko ikiwa imeshakwisha kuonesha mawanda mapana mara baada ya kucheza na Bayern Munich katika nusu finali ya klabu bora kwa ngazi ya dunia, kwa maana ya kucheza katika nusu finali na kuweza kufungwa mabao 2-0. Ilikuwa ni mchezo mzuri ambao jaribu kutazama, walikuwa wanacheza kwa ukubwa ambao unatarajiwa kwa upande wa barani Afrika, lakini pengine popote pia hawa ni mabingwa mara 8 wa klabu bingwa barani Afrika. Ni kwenye likombe wanalocheza wao ni mabingwa zaidi ya mara 8. Kwa hiyo unatazama na kuona ni kwa kiasi gani timu ambayo ni giant kwa barani Afrika, lakini Simba nao pia si haba, ikiwa ni mara yao pia hii nyingine kwenye hatua ya makundi wakiwa wanafanya vizuri, lakini kwa sasa pia wakionekana kujiimarisha zaidi mara baada ya kupata matokeo ugenini. Leo utakuwa ni mchezo wa aina gani? Wanakutana katika mchezo wa pili kwenye kundi A.